I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani.
Miaka 5 iliyopita, James Orengo, mwanasiasa mkongwe wa Kenya na gavana wa jimbo la Siaya wakati wa siasa za handshake nchini humo, alipewa nafasi ya kusema neno katika msiba wa mwanasiasa mkongwe wa taifa hilo marehemu Kenneth Matiba aliyefariki dunia.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, ama niaje? Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Raila Amolo Odinga, the People's President. Hayo mengine hao ndio wanajua walishikana mikono. The family of Kenneth Matiba, more particularly Edith Matiba, the people of Murang'a, the people of Kenya, because this is a national celebration.
Kwa familia ya Kenneth Matiba, hasa hasa mkewe Bi Edith Matiba, watu wa Murang'a na Kenya, huu ni msiba wa taifa letu.
I wanted to tell the bishop here that I may not be a prophet, I may not be a seer, I may not be even a man of God, because I live in the comfort and the solace of the word of the scriptures that we are all sinners and fallen short of the glory of God.
Naomba nimwambie baba askofu hapa, mimi sio nabii na wala mimi sio mtabiri na pia mimi sio mtu wa imani sana, lakini binafsi ninaamini maneno ya Mungu yanasema sisi sote ni wadhambi na tunaishi kwa neema ya Mungu tu.
But I can say this, if ever there is a politician who will go to heaven and is in heaven, is Kenneth Matiba.
Ninaomba niseme maneno haya mbele yenu. Kama kuna mwanasiasa wa Kenya ambaye atakwenda peponi na sasa yu peponi, binafsi ninaamini ni Kenneth Matiba peke yake. Sina hakika na wanasiasa wengine, hata mimi mwenyewe.
I really am not sure about the rest, including myself. Because, and Bishop, I was touched when you quoted the book of Samuel. And those words of Samuel, I'm asking Raila Amolo Odinga, together with the President Uhuru Kenyatta, maybe we should take that scripture and put it in all the offices, all the public offices, all the party offices, so that every Kenyan leader can say, I have never taken somebody's donkey or somebody's.
Leo hii baba askofu, umenigusa sana pale ulipoyasoma maneno kutoka kitabu cha Samuel wa kwanza 12:3. Ninamuomba Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wayachukue maneno haya na wayaweke katika ofisi zote za umma na binafsi, na pengine hadi katika ofisi zote za vyama vya siasa. Kwa kufanya hivyo, kila kiongozi wa taifa hili aweze kuapa moyoni kuwa hajawahi kuchukua punda wala ng'ombe wa mtu yoyote yule. Kwa sababu hapa Kenya, badala ya mtu kuchukua punda au ng'ombe wa mtu, jamaa wanaswaga zizi zima na kutokomea nalo.
Because in Kenya, instead of taking the donkey, they will take the whole flock.
Leo hii mimi ni mtu pekee ambaye ninaweza kuzungumza mengi juu ya Kenneth Matiba kwa sababu nilisoma shule aliyosoma yeye ya Alliance School.
So I come here as somebody who shares an experience and a history with Kenneth Matiba.
Mimi ni Mwanglikana mwenzake.
I went to the same school, Alliance High School.
Nadhani hilo hata baba askofu afahamu, lakini Uanglikana wangu sio mzuri kama ulivyokuwa wa Kenneth Matiba.
I am an Anglican. I don't know whether the bishop would know that, but I'm an Anglican. But I'm not as good Anglican as Matiba.
Msikilizaji wangu, tupo pamoja. Hayo ni maneno ya Gavana James Orengo msibani. Natambua tupo pamoja, lakini msikilizaji wangu, unaweza ukajiuliza inakuwaje mwanakwetu leo anayakumbuka maneno hayo ya James Orengo na kuyaweka mwanzoni katika makala yake? Jibu lake ni fupi na jibu lake ni hili. Mwaka wa 2022 Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania kilifanya uchaguzi wake wa chama kwa ngazi zote. Wakati uchaguzi huo unahitimishwa kwa ngazi ya kitaifa, Mwanakwetu alikuwa jijini Dodoma huku akifuatilia kwa karibu uchaguzi huo. Wakati uchaguzi huo unafanyika, Mwanakwetu alijaribu kupima namna siasa ilivyokuwa inafanyika kwa baadhi ya wana CCM aliyokuwa anawatambua na aliyokuwa anawapenda.
MwAnA kweTu alichagua majina kadhaa ambao wapo walioshindwa uchaguzi huo na wapo ambao walishinda hadi kuwa wajumbe wa vikao vya juu vya CCM Taifa.
I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Nisikufiche msikilizaji wangu, miongoni mwa wajumbe hao niliyemfuatilia kwa karibu na aliyeshinda ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa alikuwa ni Baba Askofu Dr. Josephat Gwajima.
Tunaposema roho ya Yezebeli ni roho ambayo mwanamke mkeo ana mamlaka juu yako. Akisema jambo, vurugu inatokea ili kuwe na amani, lazima wewe ukubaliane naye, ndiye anayekuongoza. Unanielewa eh? Kwa sababu vurugu inatokea, bwana, nataka nifanye biashara, nataka nifanye biashara, nataka. Unamwambia baby, biashara hii tutafanyaje? Nataka kufanya biashara kama hivyo basi. Anakununia wiki 3, wiki 4, wiki 5, unaona ili aishe, nimpe hela yake. Ndiyo Yezebeli sasa, yule ndiyo Yezebeli sasa. Mayezebeli wako hapa wa kutosha. Wako hapa, wako hapa. Na ufufuo ni nao, wapo wa kutosha. Mayezebeli hapa wananuna, lakini wapo. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wapo. Ndiyo roho ya Yezebeli, ni roho inayo extend control juu ya mwanaume. Mwanaume ambaye mke wake ana roho ya Yezebeli, utaziona dalili. Kuna dalili fulani. Hauwezi ukaongea dili na mwanamume mkamaliza wawili mpaka akwambie subiri nikaongee na mama. Sisemi kwamba ni vibaya kumuuliza mkeo. Roho ya Yezebeli, unaongea na mwanamume kabisa, mko nyumbani kwake, mnakubaliana jambo, nikukopeshe hela, sawa, nimekubali ndugu yangu, nitakupa, wacha niingie ndani. Akiingia ndani akakaambia kale ka mama, Mwangurungwa amekuja. Kama unavyojua tunaheshimiana sana. Yeye aliwahi kunisaidia na nilikuwa na matatizo, anaomba tu 300,000 na yeye tumsaidie, na zipo hapa baby, nimeona nikujulishe. Kanamwambia we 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 we. Halafu kanamsema wewe ndio janaume jinga kabisa. Kanamwambia yule baba, wewe ndio janaume jinga kabisa. Ujinga, kanalia na kulia, Mungu nisaidie, sijui niliolewa na mtu mjinga kiasi gani. Kanapiga na magoti, baba nihurumie, Ningemsikiliza marehemu baba yangu nisingefika hapa.
Je, ushawishi wa Dr. Gwajima aliotumia mbele ya wajumbe wa CCM na kushinda nafasi hiyo bila ya kutumia ushawishi wala rasilimali zake? Je, aliwashawishi vipi wajumbe hao kumpigia kura? Je, ushawishi huo ulikuwa wa haki? Je, mbinu zilizotumika zilikuwa sahihi? Je, uwepo wa Askofu Dr. Gwajima kama kiongozi wa CCM unaweza kuisaidia CCM kuboresha baadhi ya mambo yake, ikiwamo namna ya kuwapata viongozi bila ya rushwa na mizengwe yoyote? Hayo ni maswali ambayo MwAnA kweTu aliandaa kabla ya kwenda kulifuatilia jambo hilo. Hayo maswali yote MwAnA kweTu alipata majibu yake huku akiikumbuka ile Samueli wa kwanza 12:3 iliyosomwa katika msiba wa marehemu Kenneth Matiba huko Murang'a nchini Kenya.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Nami nipo hapa, nami nishuhudie mbele ya Bwana na mbele ya Masihi wake, nalitwaa ng'ombe wa nani? Au nalitwaa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi.
And feel at Jabulani.
Katika jamii zetu, baadhi ya watu wenye ushawishi wana mchango mkubwa wa kubadilisha mwenendo wa jamii, na kwa kufanya hivyo jamii inaweza kupita katika mikono salama. Kubwa, watu wenye ushawishi wana wajibu wa kukataa kuishi kama jamii walioikuta inavyoishi, na wakiliweza hilo, hawa jamaa watakuwa wamevuka kigingi kigumu sana, na jamii hiyo watakuwa mashahidi wazuri wa baadaye mbele ya hao ndugu na mbele ya Mwenyezi Mungu.
So I come here as somebody who shares an experience and a history with Kenneth Matiba.
Leo hii mimi ni mtu pekee ambaye ninaweza kuzungumza mengi juu ya Kenneth Matiba kwa sababu nilisoma naye, nilisoma shule aliyosoma yeye ya Alliance School.
I went to the same school, Alliance High School.
Mimi ni Mwanglikana mwenzake, nadhani hili hata baba askofu afahamu.
I am an Anglican. I don't know whether the bishop would know that, but I'm an Anglican.
Lakini Uanglikana wangu sio mzuri kama ulivyokuwa wa Kenneth Matiba.
But I'm not as good Anglican as Matiba.
Hayo ni maneno ya James Orengo mbele ya jeneza la marehemu Kenneth Matiba huko nchini Kenya.
Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Tujenge serikali. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Watu wote wastaarabu.
MwAnA kWeTu anaweka chini kalamu yake huku akikumbuka kuwa sote duniani tunaishi na kila hatua ya maisha yetu inakuwa na mashahidi wengi kama alivyo James Orengo katika makala haya mbele ya msiba wa Kenneth Matiba huko Murang'a, na mbele ya kanisa, mbele ya viongozi wa Kenya na mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wananchi harambee, tuvute pamoja. Wananchi harambee, tuvute pamoja. Wananchi harambee, tuvute pamoja. Muongoze na usalama. Watu wa Kenya hatuna ubaguzi. Watu wa Kenya hatuna ubaguzi. Watu wa Kenya hatuna ubaguzi. Kila rangi tunaipenda.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu mchango wako wa kubadilisha mwenendo wa wenzako. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.